E bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku njema sana, ni siku ambayo imebarikiwa zaidi kuliko siku zote kwa sababu tumeweza kuliona jua na tukiwa na afya njema kabisa. Kama bado hujajiunga na hii familia kubwa yenye maelfu na malaki ya watu, basi bado hujachelewa. Unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu, au sio? Pamoja sana. E bwana, ninayo taarifa njema pia kutoka Mashushu Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama kutokea hapa Tanzania. Yes, wanakuletea ofa ya kufungiwa vifaa hivi vya ulinzi na usalama kama CCTV kamera kwenye eneo lako la makazi, eneo lako la ofisi, eneo lako la biashara na sehemu nyingine yoyote ambayo unahitaji kuweka ulinzi zaidi. Hawa jamaa bana wana uzoefu wa miaka 8 kwenye kazi yao. Kwa hivyo wana uwezo wa kufanya kazi hii kwa kiwango cha hali ya juu kabisa bila ubabaishaji na kwa uhakika zaidi. Na wanavyo vifaa vya kisasa na vyenye teknolojia kubwa zaidi ambapo wanaweza kuunganisha kamera hizi pamoja na simu yako na ukaweza kuona chochote kile ambacho kitakuwa kinafanyika nyumbani kwako, ukakiona kwenye mkono wako ama kwenye kiganja chako, yani kwenye simu yako namaanisha. Kwa hivyo huo ndio ubora wao ambao wanao hawa Mashushu Technology. E bana, kwenye upande wa kimichezo taarifa ni kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Bwana Wallace Karia amemteua rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kuwa mjumbe wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya AFCON pamoja na CHAN hapa nchini Tanzania. Rais Karia amefanya uamuzi huo akiwa anahutubia kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa TFF mkoani Iringa, ambapo mkutano umefanyika huko Iringa, na alipokuwa akimpongeza Engineer Hersi kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa chama cha klabu za soka barani Afrika mwaka 2023. Kwa hivyo Hersi amekuwa mjumbe wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya AFCON pamoja na CHAN itakofanyika hapa Tanzania. Hizo ndio ripoti mpya bana kwenye upande wa kimichezo. Asante, endelea kuwa na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi na zaidi.